Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika maombi ya asubuhi. Tunafungua siku yetu kwa maombi. Tunafungua siku yetu kwa maombi. Unaanza siku yako na Bwana. Na ni vyema katika kila jambo kumtanguliza Bwana, kwa maana unapomtanguliza Bwana, yeye atashughulika na hayo yote. Kwa maana kila jambo katika siku hii ya leo umemkabidhi yeye. Na tunaenda kuomba Mungu akakutangulia katika siku hii ya leo katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akakutangulie, iwe ni kwenye kazi, iwe unaenda kwenye interview, iwe unasafiri, iwe unafanya jambo lolote, iwe unafanya biashara, unafanya chochote, ni kilimo na kadhalika. Bwana Yesu akakutangulie. Kwa hiyo twende tukaombe sasa. Bwana Yesu akutangulie. Yesu Kristo, wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambao umetuamsha salama. Bwana Yesu, tunasema asante Jehova kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Bwana umetuamsha watoto wako salama, tukiwa wazima wa afya. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu Mungu, huruma yako na neema yako na rehema zako na fadhili zako nyingi zimekuwa juu yetu. Bwana Yesu, watoto wako tunafungua siku hii na wewe. Tunaanza siku hii Bwana Yesu na wewe. Bwana Yesu, tunaanza na wewe. Masaa 24 yote haya Bwana Yesu uwe pamoja na sisi. Bwana Yesu, katika masaa haya yote ya siku hii ya leo, Jehova ukawe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, katika siku hii yote ukawe pamoja na mimi. Bwana Yesu, katika siku hii yote ya leo ukawe pamoja na familia yangu. Bwana Yesu, katika siku hii yote ya leo ukawe pamoja na ndoa yangu. Bwana Yesu, katika siku hii ya leo yote ukawe pamoja na afya yangu. Bwana Yesu, katika siku hii ya leo Bwana Yesu ukawe na biashara yangu. Katika siku hii ya leo Bwana Yesu ukawe na uchumi wangu na kila eneo la maisha yangu Bwana Yesu ukashikilie wewe. Kwa maana Bwana Yesu, siku ya leo ninakukabidhi wewe. Nakukabidhi Bwana Yesu siku hii ya leo. Ninakukabidhi Bwana Yesu siku hii ya leo. Ukatawale Bwana Yesu siku hii leo. Ukatawale Bwana Yesu wewe, kwa maana nimekukabidhi wewe Jehova. Ukatawale Bwana Yesu siku hii ya leo. Omba, mwambie Bwana Yesu ukatawale siku hii ya leo. Omba sasa mamangu, ombea siku hii. Mwambie Bwana Yesu katawale siku hii ya leo. Bwana Yesu katawale siku hii ya leo. Bwana Yesu katawale siku ya leo. Bwana Yesu katawale siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Ukatawale Bwana Yesu. Iwe ni kazini kwangu katawale Bwana Yesu. Kwenye ofisi yangu katawale Bwana Yesu. Dukani kwangu katawale Bwana Yesu. Shambani kwangu katawale Bwana Yesu. Kwenye nyumba yangu katawale Bwana Yesu. Kwenye ndoa yangu katawale Bwana Yesu. Kwenye masomo yangu katawale Bwana Yesu. Kwenye afya yangu katawale Bwana Yesu. Kwenye kila eneo la maisha yangu Jehova katawale. Kwa maana Bwana Yesu nimekutanguliza wewe Jehova. Nimekukabidhi wewe kila jambo. Mipango yangu yote Bwana Yesu naikabidhi mbele zako. Mkabidhi sasa Bwana Yesu mipango yako. Mama ambao mipango yako umepanga kuifanya siku ya leo, mkabidhi Bwana Yesu. Chochote ambacho umepanga kufanya siku ya leo, mkabidhi Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana Yesu. Chochote ambacho umepanga kufanya siku ya leo, umkabidhi Bwana Yesu. Chochote ambacho umepanga kufanya siku ya leo, mkabidhi Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi wewe. Nakukabidhi wewe Bwana Yesu. Biashara yangu nakukabidhi wewe. Ninakukabidhi wewe Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu. Chochote ambacho umepanga kufanya siku ya leo, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mkabidhi yeye. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 5, Biblia inasema mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kwa maana yake mkabidhi Bwana mipango yako na kila kitu ambacho uko nacho. Mkabidhi Bwana Yesu na umtumaini yeye naye atafanya. Mkabidhi sasa Bwana Yesu kazi yako. Mkabidhi Bwana Yesu mipango yako. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3, neno la Mungu linasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako atathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako atathibitika. Maana ya kuthibitika maana yake atafanikiwa. Kwa mkabidhi Bwana mipango ambayo umepanga kuifanya siku ya leo. Mkabidhi Bwana mawazo yote ambayo umewaza kufanya siku ya leo.
Nayo yatathibitika, na hiyo mipango yako itafanikiwa. Mkabidhi Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu nakukabidhi. Bwana Yesu nakukabidhi jambo hili. Bwana Yesu nakukabidhi interview hii. Bwana Yesu nakukabidhi biashara hii. Bwana Yesu nakukabidhi kazi zangu. Bwana Yesu nakukabidhi kila mpango ambao nimepanga Bwana Yesu kufanya siku ya leo. Ninakukabidhi Bwana Yesu. Ninakukabidhi Bwana Yesu. Ukaonekane Jehova katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu chochote ambacho umeplani kufanya siku ya leo. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi yeye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukauone mkono wa Bwana siku ya leo, ukauone mkono wa Bwana siku ya leo, ukazione nguvu zake siku ya leo. Siku ya leo ukazione nguvu zake siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ukazione nguvu zake, ukazione nguvu zake, ukazione nguvu zake, ukauone wema wake, ukauone wema wake mama yangu siku hii ya leo, ukauone wema wake. Haleluya, haleluya. Mwambie Bwana Yesu, siku hii ya leo nikauone wema wako. Siku hii ya leo Bwana Yesu nikauone wema wako. Siku hii ya leo Bwana Yesu nikauone uzuri wako katika jina la Yesu Kristo. Unaenda hospitali siku ya leo, mwambie Bwana Yesu nikauone wema wako siku ya leo. Jehova, nikauone wema wako katika jina la Yesu Kristo. Ikawe ni siku ya furaha kwangu, ikawe ni siku ya amani kwangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, siku hii ya leo ikawe ni siku ya furaha kwangu. Siku ya leo ikawe ni siku ya furaha kwangu. Siku hii ya leo ikawe ni siku ya kicheko kwangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuombea siku hii ya leo, endelea kuombea siku hii ya leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, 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 Bwana Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea asubuhi yako, ombea mchana wako, ombea jioni, ombea usiku, ombea siku nzima ya leo, ombea siku nzima ya leo, ombea asubuhi hii, ombea mchana huu, ombea jioni hii, ombea usiku huu. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya asubuhi yako, omba kwa ajili ya mchana wako, omba kwa ajili ya jioni yako, omba kwa ajili ya usiku wako. Omba, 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 omba. Siku yote akatawale Bwana, siku yote akatawale Bwana. Ukauone mkono wa Bwana siku yote. Ikawe ni siku nzuri leo, ikawe ni siku nzuri leo, ikawe ni siku nzuri kwa familia yako, ikawe siku nzuri kwa watoto wako, ikawe siku nzuri leo, ikawe siku nzuri katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, leo ikawe siku ya furaha kwangu. Bwana Yesu, leo ikawe siku ya furaha kwangu, ikawe siku ya furaha kwangu, ikawe siku ya amani kwangu, ikawe siku ya kicheko kwangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ikawe ni siku ya kicheko kwangu. Siku hii ya leo ikawe ni siku ya kicheko kwangu, na kila atakayesikia akacheke pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo. Ikawe ni siku ya kicheko kwangu, ikawe ni siku ya kicheko kwangu. Nikazipokee baraka za Bwana siku ya leo, nikazipokee baraka za Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya baraka kwangu, leo ni siku ya baraka kwangu. Endelea kuomba, omba namna hiyo. Sema leo ni siku ya baraka kwangu, leo ni siku ya baraka kwangu. Asubuhi ni asubuhi ya baraka, mchana ni mchana wa baraka, jioni ni jioni ya baraka, usiku ni usiku wa baraka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku njema ambayo Bwana Yesu ameifanya. Leo ni siku njema ambayo Bwana Yesu ameifanya. Leo ni siku njema ambayo Bwana Yesu ameifanya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku njema ambayo Bwana Yesu ameifanya katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Leo ni siku njema ambayo Bwana Yesu ameifanya. Leo ni siku njema ambayo Bwana Yesu ameifanya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nikauone wema wako, nikauone wema wako. Ninakataa mabaya siku ya leo. Kataa mabaya sasa baba yangu, kataa mabaya sasa mama yangu. Siku ya leo si siku ya mabaya. Kataa mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Kataa mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Yakataa hayo mabaya. Kataa, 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 kataa. Sasa na Zaburi ya 91 mstari wa 10 inasema mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hema yako. Sema nakataa mabaya siku ya leo. Ninakataa mabaya siku ya leo. Ninakataa mabaya. Ninakataa magonjwa siku ya leo. Ninakataa ajali, ninakataa mauti, ninakataa mikosi, ninakataa balaa, ninakataa kukataliwa, ninakataa mabaya ya kila aina katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa Habari mbaya kwa jina la Yesu. Ninakataa habari mbaya kwa jina la Yesu. Ninakataa mabaya. Mama yangu, kataa mabaya katika jina la Yesu Kristo. Siku hii ya leo sio siku ya mabaya katika jina la Yesu Kristo, bali siku ya leo ni siku ya baraka. Tamka namna hiyo, siku hii ya leo ni siku ya baraka kwangu. Siku ya leo si siku ya mabaya katika jina la Yesu Kristo. Siku hii ya leo si siku ya mabaya kwangu, bali siku ya leo ni siku ya furaha kwangu katika jina la Yesu Kristo. Nitauimba wema wako Bwana Yesu. Nitaziimba sifa zako, nitaimba wimbo mpya Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii ya leo. Nitafurahia siku hii ya leo Bwana Yesu, kwa maana wewe Bwana umenitangulia. Nitafurahia Bwana Yesu, kwa maana mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ulinzi kwa ajili ya siku ya leo, omba ulinzi kwa ajili ya siku ya leo, omba ulinzi. Mwambie Bwana Yesu, ukanilinde siku hii yote, ukanilinde Bwana Yesu kuanzia asubuhi hii, ukanilinde Bwana Yesu mchana, ukanilinde Bwana Yesu jioni, ukanilinde Bwana Yesu usiku, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu kanilinde, e Bwana Yesu kanilinde, linda watoto wangu Bwana Yesu, linda watoto wangu, linda nyumba yangu, linda mali zangu, linda kila kitu changu Bwana Yesu. Mlinde mume wangu, mlinde mke wangu, linda watoto wangu, linda wajukuu wangu, linda wazazi wangu, linda Bwana Yesu. Ukalinde Bwana Yesu biashara zangu, ulinde Bwana Yesu biashara zangu, ulinde Bwana Yesu, linda Bwana Yesu biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Mashamba yangu kalinde Jehova, chochote ambacho Bwana Yesu umenipatia ukakilinde Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mama, endelea kuomba ulinzi juu ya kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akakalinde. Omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi. Baba omba ulinzi, baba omba ulinzi, binti omba ulinzi, binti omba ulinzi, kijana omba ulinzi kwa ajili ya siku hii ya leo yote. Bwana Yesu akafunike, Bwana Yesu akafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu sasa kwenye kila eneo la maisha yako. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafunike kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikafunike, damu ya Yesu ikafunike, damu ya Yesu ikafunike, damu ya Yesu ikafunike katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikafunike ndoa yako, damu ya Yesu ikafunike uchumba wako, damu ya Yesu ikafunike afya yako, damu ya Yesu ikafunike magari yako, damu ya Yesu ikafunike nyumba yako, damu ya Yesu ikafunike maduka yako, damu ya Yesu ikafunike mashamba, damu ya Yesu ikafunike kila eneo la maisha yako. Omba, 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 omba ulinzi sasa. Ifunike siku ya leo kwa damu ya Yesu. Funika siku ya leo kwa damu ya Yesu, kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ukalindwe na Bwana, ukalindwe na Bwana, ukalindwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Omba ulinzi wa Bwana, omba ulinzi wa Bwana siku hii yote. Bwana Yesu akatembee na wewe, akakufunike kwa mbawa zake, akakufunike kwa upendo wake, akakufunike kwa rehema zake, akakufunike kwa fadhili zake nyingi. Omba, omba, omba Bwana Yesu akulinde siku yote ya leo. Bwana Yesu akakulinde katika jina la Yesu Kristo, kuanzia asubuhi hii, mchana, jioni na usiku. Bwana Yesu akakulinde katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya adui ambayo adui amepanga juu ya maisha yako siku ya leo, tunafuta mipango hiyo. Futa mipango hiyo sasa, mama yangu, baba yangu, futa mipango hiyo ambayo adui amepanga juu ya maisha yako siku ya leo. Sema tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo kila mipango ambayo adui amepanga siku ya leo, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta mipango hiyo ambayo adui amepanga juu ya maisha yangu siku ya leo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango mibaya ambayo adui amepanga juu ya maisha yangu siku ya leo, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Mitego ya kila aina ambayo adui ametega ikunase siku ya leo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, na mitego ikateguke kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni mipango ya Bwana tu ambayo ameipanga juu yako leo ikatimie katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ambayo Bwana Yesu amepanga mama yangu juu yako leo ikatimie. Mipango ya amani, mipango ya baraka ikatimie juu yako. Ndivyo neno la Mungu linavyosema katika Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba Mungu anatuwazia mema. Mungu mawazo yake anatuwazia mema, mawazo ya Bwana anatuwazia mema, na mipango yake ni mema kwetu. Omba sasa mipango ambayo Bwana amepanga juu ya maisha yako siku ya leo ikatimie yote. Mipango ambayo Bwana amepanga juu yako siku ya leo ikatimie yote katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Omba neema sasa, mwambie Bwana Yesu, achilia neema yako nikatembee siku ya leo katika mapenzi yako. Bwana Yesu, neema ambayo itakayoniwezesha kutembea katika njia zako ni Yesu, neema iwe juu yangu ambayo itakayoniwezesha kutembea katika njia zako. Bwana Yesu, neema yako ikawe juu yangu ambayo itakayoniwezesha kutembea katika njia zako. Bwana Yesu, neema yako ambayo itakayoniwezesha kutembea kwenye njia zako ikawe juu yangu, ikawe juu yangu, ikawe juu yangu, ikawe juu ya mke wangu, juu ya mme wangu, ikawe juu ya watoto wangu, ikawe juu ya ndugu zangu. Neema ya kuyafanya mapenzi yako Bwana Yesu ikawe juu yangu. Omba sasa, mwambie Bwana Yesu, neema ya kuyafanya mapenzi yako ikawe juu yangu. Neema ya kuyafanya mapenzi yako ikawe juu yangu. Neema ya kutembea kwenye njia yako ikawe juu yangu. Bwana Yesu, nipe neema ya kuyafanya mapenzi yako siku ya leo. Unipe neema ya kuyafanya mapenzi yako siku ya leo. Unipe neema ya kutembea kwenye njia yako. Unipe neema ya kutenda sawasawa na neno lako. Bwana Yesu, unipe neema ya kutenda sawasawa na neno lako. Unipe neema ya kutenda sawasawa na neno lako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Unipe neema Bwana Yesu ya kutenda sawasawa na neno lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kutenda sawasawa na neno lako ikawe juu yangu. Unipe nguvu Bwana Yesu na neema ya kushinda vishawishi. Unipe nguvu Bwana Yesu na neema ya kushinda vishawishi siku ya leo. Kila vishawishi, mipango ya adui ambayo adui amepanga juu yangu ya kunivuta dhambini, Bwana Yesu nipe neema na nguvu ya kushinda vishawishi hivyo, ya kushinda dhambi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu nasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambao Bwana Yesu umenipatia. Ninasema asante Bwana Yesu. Asante kwa sababu Mungu umesikia maombi yangu asubuhi ya leo. Ninasema asante Bwana Yesu. Ukanitangulie asubuhi hii, ukanitangulie Bwana Yesu mchana, ukanitangulie Bwana Yesu na jioni na usiku, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninasema asante Bwana Yesu. Ninasema asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nami nakutamkia baraka juu ya siku hii ya leo, nakutamkia baraka, ukauone wema wa Bwana, ukauone mkono wako. Siku ya leo ikawa ni siku nzuri kwako, ikawa ni siku ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikawa ni siku ya shuhuda kwako, ukarudi na shuhuda ukasema, hakika nimemwona Bwana akitenda mambo makubwa katika maisha yangu. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina.